Kwenye michezo, Gor Mahia ilifungwa bao 2-0 na Simba ya Tanzania katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mechi nyingine ya kirafiki, wanabenki KCB waliilaza Tanzania Prison bao 2-1 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Sheikh Abeid Amani Karume mjini Arusha. Hapo kesho mabingwa wa Tanzania Yanga watacheza na Bandari FC kwenye mchezo mwingine wa kirafiki.
We are more technical in the ball. We played good football, and players, I think they have already know one another. I want to put our players together so they can gel together, they can be together and think the same, and also try to understand my style of play and also our goal as a team. And then they are bonding, they are together, and it's easier to know who is who and how they think about the team.